Rais Mwai Kibaki aliyekuwa akihudhuria maonyesho hayo ya kilimo ya mwaka 2012 katika eneo la Kati, katika hotuba yake aliwaonya baadhi ya viongozi wanaochochea na kuchangia katika ongezeko la vita vinavyoshuhudiwa.
To those leaders, I caution them to stop their backward ways and the government will deal with them accordingly.
Rais alichukua fursa hiyo kuhimiza wakulima kufanya hima na kuongeza mavuno, huku akipongeza wakulima wa eneo la Kati kwa kuzalisha mavuno ya shilingi bilioni 34.7 kutoka eneo la Kati peke yake. Pamoja na hayo, kutoa amri kwa wahusika kukarabati barabara inayounganisha uwanja mpya wa ndege wa Nyaribo ulioko Nyeri na viunga vyake.
Tutakuwa na airport nzuri na haitumiki. Kwa hivyo tunahitaji hiyo development, na ikiwa hawana pesa tuungane na wao, na wanajua jinsi ya kuungana.
Maonyesho haya yanatarajiwa kukamilika rasmi hapo kesho. Ni katika ufunguzi rasmi wa maonyesho ya kilimo hapa eneo la Kati ambapo Rais Mwai Kibaki ametoa tahadhari kwa baadhi ya viongozi wanaochochea na kuzua vita, huku Wakenya wakisubiri kuona iwapo malumbano yanayoshuhudiwa kwa sasa yatasitishwa. Carol Nderi, KTN Leo, Nyeri.